Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru kwa mara nyingine mshtakiwa Harbinder Shai Seth atibiwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ndani ya siku 14. Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi amesema kama itashinda mkuu wa gereza la Segerea ambalo Seth yupo, basi mkuu wa gereza hilo atalazimika kufika mahakamani hapo kujieleza na kusisitiza amri za mahakama ni lazima zifuatwe. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai amedai kuwa tatizo limekwisha tendeka na kinachotakiwa ni utekelezaji wa amri ya mahakama. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 13 mwaka huu na kwamba hadi siku hiyo Seth awe amekwisha pata matibabu, na iwapo atakuwa hajatibiwa, mkuu wa gereza alilopo afike mahakamani hapo kujieleza. Katika kesi hiyo wote wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya dola milioni 22 sawa na bilioni 309. Wanadaiwa kuwa kati ya Oktoba 18 mwaka 2011 na Machi 19 mwaka 2014 jijini Dar es Salaam walikula njama katika nchi za Afrika Kusini, Kenya na India ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.